Umekuja ombewa kwa ajili ya baraka, umepokea baraka. Hakikisha zinaombewa ulinzi, na hata wakati unapojifungua lete mtoto aombewe ulinzi. Umepata kazi, mtolee Mungu fungu la 10 kwa ajili ya ulinzi. Tolee Mungu sadaka ya shukrani. Amen. Ili kumshukuru Mungu. Mungu amekuponya, mshukuru Mungu. Amen. Unaweza mshukuru kwa fedha, unaweza kumshukuru kwa kuja kutoa ushuhuda, useme mimi nashukuru, nilikuwa hapa, nilikuwa na shida hii na hii, lakini nashukuru Mungu amenitendea. Mungu anapendezwa hiyo. Na baada ya kufanyiwa maombi, umemaliza siku 7, rudi kwa ajili ya ulinzi, upate ombi la ulinzi. Wengi wanaombewa, lakini baada ya siku 7 hawarudi tena, kwa sababu amepona, kwa sababu amepokea haja ya moyo wake. Lakini Mungu anasema baada ya siku 7 rudi ukaweze kuombewa ombi la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda na Mungu hana upendeleo. Yeyote anayeamini Mungu atamtendea. Amen. Eka imani, tii yale unaoambiwa na watumishi wa Mungu ukaweze kufanikiwa. Mungu hana upendeleo, anapenda kila mtu. Mara nyingi huwa tunaingia maombi, lakini wakati hujakabidhiwa na mtumishi wa Mungu, yale maombi yanaweza kosa kupenya, Mungu akakosa kuyapokea, kufika kule kwa Mungu, kwa sababu kila anga huwa ziko na falme ambazo zinazuia maombi ya wateule. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na jifunzeni kuomba. Amen. Na kujifunza kuomba ni kuwa hata ukiamka omba, ukama unalala unaomba. Amen. Tumefundishwa hiyo katika kusimama na Mungu. Mumtolee Mungu. Amen. Na wakati unamtolea Mungu, mtolee kwa kikamilifu. Amen. Mtolee kwa kikamilifu. Usimtolee Mungu huku mambo mengine unayaficha, hutafanikiwa, itakuwa ni hasara. Tumishi atakula lakini hutasaidika. Kama ni zaka ama jina lingine fungu la 10, toa kikamilifu. Usitoe nusu nusu, uonekane umetoa fedha. Toa kikamilifu. Amen. Na kama umekuja hapa, jiweke wazi. Acha kuficha ficha. Jiweke wazi, useme mimi nimekuja hapa, niko na shida hii na hii na hii, nataka Mungu anikomboe. Mimi nimekuja hapa, niliathirika na ukimwi, ama niko na nyama imefura mahali fulani, nataka Mungu aniondolee. Jiweke wazi. Acha kuficha ficha. Azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Amen. Na hata kama kuna jambo ambalo unasikia limekuwa pingamizi katika maisha yako, amen, unasikia katika moyo wako, unasikia kabisa kuguswa, utamke hilo neno. Kuna mtu ambaye anateseka, lakini anajua kuna dhambi ambayo anaifanya, lakini amejaribu kuondoka katika ile dhambi ile, lakini anashindwa. Amejaribu na maombi, amejaribu kila njia, lakini anashindwa. Sasa Mungu anataka utamke uweze kusaidiwa. Amen. Lakini ukisema wacha Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, lakini angalia umejaribu kutoka na hujatoka, hutafanikiwa. Usifiche, sema tu mimi niko hapa, lakini nasumbuliwa na dhambi hii ya uzinifu. Nimejaribu lakini nataka mniombee ili niweze kuondoka katika hiyo hali. Tuombee, utasaidika. Maana umejiweka wazi. Kuna mambo mengine huyawezi wewe mwenyewe, unahitaji mtu ambaye amekupita katika mambo ya kiroho aweze kukusaidia. Amen. Kuna mtu ako addicted to pornography, ako hapa na hata tamka. Amen. Tamka uweze kusaidika. Amen. Umejaribu kuacha Lakini kila mara hata ukiamua kuacha unasikia unasukumwa katika hali hiyo, tamka, utasaidika. Maana huwa ina destroy your brain. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akilala anaota anafanya mapenzi, tamka uweze kusaidika. Usione haya, tamka tu uweze kusaidika. Usifiche chochote, ongea kweli mbele za Mungu. Na Mungu anapendezwa na yule mtu anayejiweka wazi. Utakapojiweka wazi, Mungu atakusaidia na utaweza kukombolewa. Maana mambo usimame vizuri na Mungu, na kusimama vizuri na Mungu ni kuenenda vile Mungu anavyotaka. Amen. Wewe umekuja ombewa hapo, nataka kupata ujauzito, lakini hujatulia na mume mmoja, utapataje ujauzito? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uende katika ile njia ya Mungu ambayo inampendeza, ndio utaweza kufanikiwa. Uko hapo nataka kazi, lakini moyoni unasema mimi nataka nipate kazi, na nitakapopata wale walikuwa wananitesa watajua. Hutapokea, maana Mungu huangalia mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, kaeni makini, mfuatilie vile ambavyo mtakuwa mmefundishwa, na Mungu atawasaidia na Mungu atakomboa. Mungu awabariki sana.